Jaribio la mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kutaka wakili Khawar Qureshi kuendesha mashtaka dhidi ya naibu jaji mkuu zilipata pigo la muda hii leo. Mahakama Kuu ilijibu maombi ya wakili James Orengo aliyetaka wakili huyo kutohusika hadi atoe kibali cha kufanya kazi za uwakili humu nchini.
Wakili Khawar Qureshi kutoka jiji la London, Uingereza, alifika mahakamani tayari kuanza shughuli zake za kuendesha mashtaka dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu.
I'm bound to accept instructions for cases if they fall within the ambit of my practice area.
Lakini wakati kikao cha mahakama kilipoanza, upande wa mashtaka ulipinga kuhusika kwake. Mawakili wa Philomena Mwilu walisema Qureshi hakuwa na stakabadhi zote zinazostahili.
And the learned professor cannot appear in court on the strength of those papers at all.
He is not even willing to say that indeed Professor Qureshi has been authorized by the Attorney General to appear. It has compounded the matter.
Majaji Helen Omondi, Mumbi Ngugi, William Musyoka, Francis Tuiyott na Chacha Mwita waliamuru kwamba suala hilo lisikizwe tarehe 17 mwezi Januari mwakani. Mahakama pia iliamuru upande wa naibu jaji mkuu utume ombi rasmi katika kipindi cha siku 14 zijazo. Upande wa mashtaka pia ulitakiwa kujibu katika kipindi hicho.
The issue of Professor Qureshi was discussed in the Senate yesterday. They asked the DPP, why have you complied? Senator Orengo is an advocate. He didn't even raise an issue that the DPP hadn't done anything.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.